Moja ya vitu ambavyo nimeona kama masaa mawili ama lisali moja kutoka sasa, kabla tulivyokuwa break hapo chini, nimeona Marioo amemblock Chino Wanaman Instagram.
Finally.
Finally tumehitimisha.
Ubaya kama ubaya ubaya.
Ubaya ubwela
Mm.
Hiyo inaitwa kama wema sina na ubaya sijakufanyia.
na ubaya sijakufanyia.
Mm.
Marioo amemblock ni baada ya yale ambayo tumeyazungumza jana. Chino kusadikika ama kusemekanika
Mm.
Mm.
kwamba na kumuuliza swali Chino kwamba niamini kwa kile ambacho umenifanyia, maneno ambayo nimeambiwa kwamba umeniwekea sumu.
Mm. Eh, ndio.
Umenielewa vizuri?
Eh.
Aha, kwa hiyo hakutaka unafiki, akaona mimi nirudie tena kusema kwamba Chino, fanya kazi mdogo wangu, endelea na kazi zako. Fanya kazi zako, piga kazi.
Mm.
Chino maana alitafutwa pia na Ankali Mambi kwenye simu na
Mm.
Mm.
akasema siwezi kulizungumzia hili swala na sitaki tena kuzungumzia hii issue, maana
Mm.
Mbali na kwamba
itaonekana kama nataka kutumia upepo ili mziki wangu ufanye nini.
Uende.
lakini Marioo kwenye post yake amesema namruhusu aongee aseme.
Mm.
Sasa yeye Chino amekuja kuruhusiwa kote, lakini Chino amesema sitoweza
Eh. Eh.
Mm.
kumzungumzia Marioo tena kamwe.
Ah, okay.
Hivi Hadija, yani manake sio kwamba kamruhusu kivipi, yani kamruhusu kwamba yeye Marioo kamshutumu Chino kwamba ana shida. Kwa hiyo aulizwe Chino ana tatizo gani
Si ndio?
Na
Yani ndio
na yeye.
mimi
kama ndio kwamba alimruhusu kwamba wewe sasa nakuruhusu uongee na waandishi wa habari, kamera, yani wewe ongea nao.
muungwana, katika hali ya uungwana. Unajua ni kwamba kitu kimoja, sio kwamba Chino hana cha kuongea.
Mm.
Mm.
Chino cha kuongea navyo, lakini katika hali ya uungwana, labda watu wanaomzunguka anafunika kombe,
Anafunika kombe.
Eh.
Ah, yaendelee.
maisha mengine yafanye nini, yaendelee.
Hasa katika kufunika kombe.
Na ndio kama Marioo ameamua kumblock Chino ili afanye